Kipindi cha pili ulionekana mchezo umechangamka vya kutosha.
Inayofuata ni zamu ya mikwaju ya penalty, mtazamaji wa TBC 1, na ni sheria ya mchezo hiyo kwamba dakika 90 zimemalizika na mkikubaliana katika michezo ya kirafiki ni kwamba mnakwenda kwenye mikwaju ya penalty mpate mshindi. Hapa lazima apatikane mshindi kwa sababu hii ni kama fainali vile.
Ni kweli ni kama fainali, ijapokuwa ni mechi ambayo inaangaza suala la kuheshimu amani kwa taifa letu la Tanzania, kwa namna ambavyo taifa hili lilivyojengwa kwa misingi ya amani.
Amani.
Ni muhimu kwa sababu ni mechi ambayo inakumbusha juu ya kutunza amani tuliyokuwa nayo, na leo hii ni lazima apatikane mshindi, mshindi ambaye atafurahia kuweza kushinda katika mechi hii ya kipekee ambayo inafanyika kwa siku hii ya leo.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa Mwakisu unachozungumza. Nchi hii, taifa hili limejengwa kwa misingi ya amani, kwa sababu toka taifa hili lipate uhuru 1961 limefanya chaguzi zake zote kwa amani, utulivu na usalama. Ni kitu ambacho Watanzania wanajivunia na ni tunu kubwa sana hiyo ambayo kwa kweli mataifa mengine wana hamu ya kuweza kupata kama hiki, lakini wanashindwa kutokana pengine na tofauti za hapa na pale ambazo wapo nazo ndani. Lakini leo hii nikwambia kwamba ukitoka hapa Dar es Salaam Mwakisu, ukaenda kwa ukaamua kwenda Kigoma huko ama kwenda Mpanda huko, hata kama huna ndugu utafika kule, utapokelewa vizuri, utaishi vizuri na utapata ndugu huko huko. Ni kuonyesha kwamba jinsi gani Watanzania walivyokuwa wamoja na jinsi gani ambavyo tunapendana Watanzania. Na hii basi ni kama ingekuwa hakuna amani, mambo haya yasingeweza kufanyika.
Ni kweli, na ndio maana hata tukitazama waasisi wetu wa taifa hili, na hicho ndio kitu ambacho walikitengeneza. Walijaribu kutengeneza mwingiliano, tukawa tunaona wakati huo wa zamani mtu akifaulu kusoma anasoma hapa Dar es Salaam, lakini anapangwa kwenda kusoma labda Tabora Boys. Unakuta kwa namna ambavyo jinsi jamii inavyotengenezwa kwamba anaingiliana na makabila tofauti na watu tofauti, mwisho wa siku anatengeneza udugu ambao hadi leo hii wamekuwa nao.
Haya, ni zamu ya mikwaju ya penalty hiyo, na wanaanza timu ya viongozi wa dini. Golikipa Gianluki huyu anaambiwa kae sawa, hutakiwi kusogea kwenye msitari huo, kaa hapa. Nani anapiga penalty ile kwa upande wa viongozi wa dini nitakufahamisha hapo baadaye kidogo nitakapopata namba yake ya mgongoni. Tuangalie penalty hiyo sasa, ufundi ambao unapigwa na viongozi hao wa dini, hali kadhalika na uimara wa golikipa huyu kutoka Italiano Fabio Gigantino, yeye ni kutoka Italy. Mwamuzi anamwambia nini? Kapiga pale vizuri, kinagonga mwamba. Wanakosa viongozi wa dini penalti hiyo ya kwanza.
Ya, ni penalty ambayo aliipiga vizuri, aliweza kumpeleka golikipa katika posti ya mbali, lakini mlingoti wa goli umeweza kusababisha kwamba vile vipimo vyake vionekane havikuwa sahihi na kusababisha akose mkwaju wake wa penalty.
Haya, viongozi wa dini wamekosa penalti ile. Jezi nambari 6 yule ni mchungaji Karata, alionyesha uwezo mzuri katika kipindi cha dakika mchezo katika mchezo wa kipindi cha kwanza, hali kadhalika na kipindi cha pili. Lakini sasa ni upande zamu ya mabalozi sasa, jezi nambari 12, jezi nambari 12 ni Clark Blevin, cheza vizuri kabisa pale
Ni save nzuri, ni save nzuri sana. Ni namna ambavyo magolikipa halisi ambao wapo katika ubora ndivyo wanavyokuwa wanafanya. Kiukweli ilikuwa ni timing nzuri sana, moja kati ya save bora kabisa katika mikwaju hii ya penalty.
katika mchezo huu. Haya, bado milango migumu kwa pande zote mbili, mtazamaji. Wanakwenda sasa upande wa viongozi wa dini, watapata ama watakosa? Subiri kidogo, sekunde kadhaa utapata jibu. Wanapiga sasa viongozi wa dini, piga vizuri pale, go! Wanapata viongozi wa dini.
Penalty nzuri, penalty nzuri kabisa, inaonyesha umahiri ambao wachezaji hawa wa upande wa viongozi wa dini waliokuwa nao. Unaweza ukaona goalkeeper wa timu hii ya mabalozi amesimama, hana jinsi, kwa sababu ni penalty ambayo imepigwa kiufundi kuelekea upande wake wa kushoto.
Alikuwa hana jinsi. Na aliyepiga amepiga kiufundi kwa kweli, amekwenda mbele akakimbia akaangalia ampigie wapi.
Naam, jinsi ambavyo alivyopiga.
Jezi nambari 10 yule. Haya, mabalozi sasa wanakuja zamu yao. Penalti ya pili kwa upande wa mabalozi, ya kwanza walikwisha kosa. Huyo ni Hassan Hansari kutoka Iran, Ndio anakwenda kupiga penalti hiyo, jezi nambari 20 Hassan Ansari kutoka Irani anaangalia pale, piga vizuri kabisa pale, go!
Penalty nzuri, top corner ya goli, unaweza ukaona jinsi alivyopiga. Hakuweza yani goalkeeper wa upande wa viongozi wa dini hakuwa na nafasi ya kuweza kuokoa mchomo ule, kwa sababu ni penalty iliyopigwa kiufundi sana.
Yule ni Mehdi Jafari, ni balozi huyu kutoka Iran, ndio aliyepata penalti ile na ni jezi nambari 10 mgongoni. Mabalozi moja, hali kadhalika upande ule wa pili wanakwenda sasa kupiga viongozi wa dini, jezi nambari 21 ni Solomon, jezi nambari 21 kwenda kupiga penalti ile dhidi ya Gigantino, golikipa huyo kutoka Italy. Piga vizuri pale, cheza vizuri, anaokoa.
Ukiangalia mpigaji wa penalti hii alionekana amejiamini sana, hata unaweza ukaona hakujipa nafasi ya kuweza kusogea hatua kadhaa ili aweze kupiga. Alisimama pale pale akapiga penalti ambayo goalkeeper wa timu hii ya mabalozi ameweza kuokoa mchomo ule wa penalti, kitu ambacho kinamfanya awe kwenye masikitiko makubwa sana.
Haya, viongozi wa dini wamekwisha kosa penalti mbili, wamepata penalti moja, na timu ya mabalozi sasa wanakwenda kupiga penalti yao ya tatu. Wamepata moja, wamekosa moja. Tuangalie hii ya tatu sasa nayo itakuwaje. Angalia hii ya tatu ya timu ya viongozi mbalimbali, jezi nambari 19 huyo anapiga piga vizuri pale, go! Ni Steve Gibbons wa kutoka Uingereza amepata penalti hiyo na wanaongoza sasa.
Wanaongoza, penalti nzuri za kiufundi zinapigwa. Ni moja kati ya penalti bora kabisa ambayo nimeshuhudia. Unaweza ukaona hata goalkeeper wa viongozi wa dini ameshindwa kwenda kucheza, imebidi asimame kwa sababu amehamishwa kabisa kupelekwa pembeni kabisa ya lango la
Penalti ya nne kwa upande wa viongozi wa dini, wako nyuma sasa kwa goli moja, kwa penalti moja. Wao wamekosa penalti mbili, wamepata penalti moja. Mwamuzi anamwambia, hebu angalie, niangalie namba ya mgongoni ya jezi yako, namba ngapi wewe? Nitakapojua namba yako nitajua jina lako. Piga pale vizuri kabisa, go! Piga penalti nzuri kwa kweli, bila shaka.
Penalti nyingine nzuri, na inaonyesha jinsi gani mpigaji alivyokuwa makini, kwa sababu alirudi mbali kidogo vya kutosha ili kujiongezea kasi na kuweza kuipatia goli kwa upande wa timu hii ya viongozi wa dini.
Geruka Yahaya huyo jezi nambari 5 anaipatia penalti wanapata penalti yao ya pili katika penalti zao nne, wamekosa mbili, wamepata mbili. Sasa ni mabalozi sasa wanakwenda kupiga penalti yao ya nne. Wao wamekwisha pata mbili, wamepata kosa moja. Piga vizuri pale, go!
Baada ya kushuhudia penalti zilizokoswa mwanzo, hivi sasa tumejikuta tunashuhudia penalti za kiufundi. Unaweza ukaona penalti hii nyingine inafungwa vizuri kabisa, goalkeeper anapigiwa pembeni, anashindwa kabisa kuweza hata kutikisika vya kutosha kuweza kuokoa mchomo ule. Ni moja kati ya penalti nzuri sana tunazozishuhudia.
Penalti nne zimekwisha pigwa na kwenda kumalizia sasa penalti ya tano. Hiyo ni viongozi wa dini wamepata penalti mbili, wako nyuma kwa penalti moja bila shaka.
Ni penalti ambayo kama anaweza kukosa anaweza kaipa ushindi timu hii ya Mheshimiwa Mabalozi.
Haya, anayekwenda kupiga ni nahodha wa timu hiyo Alhad Musa Salum. Piga vizuri pale, anacheza, amemlenga goalkeeper Gigantino.
Ni kweli Ya, ni kweli, na huyu ni mchezaji nyota katika kikosi cha viongozi wa dini Alhad Musa Salum, lakini ndio yeye amekosa penalti.
Na wamekosa bila shaka, ndo mabalozi wameibuka kuwa mabingwa.
Mabalozi wameibuka kuwa mabingwa mechi hii maalum.
Katika mchezo huu.
Naam. Na ni mechi nzuri na tumeshuhudia namna ambavyo ufundi.